Al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi aliulizwa kuhusu mpokezi katika wapokezi wa hadithi, akamjeruhi kuwa huyu haifai kupokea hadithi yake. Mmoja katika wale waliokaa akamwambia, ama takhsha an takuna ghiba, huogopei kuwa umesengenya? Ambaye Imam Ahmad. Katika riwaya nyingine kuwa ni dini, yani bada alulama yatakallamun ba'dhum fi ba'd. Leo wanaoviona wamekuwa wazungumziana wao kwa wao. Kama hivi leo ukizungumza mubtadi'a, wako baadhi ya watu sema watu sasa wankuwa kazi yao kupondana. Faqala al-Imam Ahmad, uskut ya jahil, uskut ya jahil, idha sakattu ana وسكت أنت فمتى يعرف الجاهل الصحيح من السقيم. Nyamaza ewe jahil, ikiwa mimi nitanyamaza na wewe utanyamaza, lini yule asiyejua atajua hii ni sahih na hii si sahih? Lau kama ingelikuwa watu waishi kwa namna hiyo, hadithi zote zingelikuwa sahih na nyingine si sahih, mpaka waongo pia wangeingiza maneno wakayasingizia ni ya Mtume sallam na watu wakawanyamazia. Ndio Imam An-Nawawi hapa akasema bal huwa wajibun lilhaja, huenda ikafikia hali ikawa ni wajib kubainisha hali ya mpokezi wa hadithi.